Hivi unajua kuwa kuna kampuni ambazo zinaweza kumiliki hadi timu 10 za soka kwa wakati mmoja? Hebu fikiria hili. Leo unaangalia mechi ya Manchester City pale nchini England. Kesho unaangalia mechi ya Girona pale La Liga. Wiki inayofuata unaangalia New York City FC nchini Marekani, na baada ya hapo unaangalia Yokohama FC Marinos nchini Japani. Kwa mashabiki wengi, hizi zinaonekana kama klabu tofauti, mashabiki tofauti na umiliki tofauti. Lakini vipi nikikwambia kwamba baadhi ya klabu hizi zinaweza kuwa chini ya mwavuli wa kampuni moja? Ndiyo, ni kampuni moja, mmiliki mmoja, mkakati mmoja wa kibiashara na mtandao mmoja wa kimataifa. Huu ndio mfumo unaoitwa Multi Club Ownership, yani kwa kifupi ni MCO. Ni mfumo ambao umebadilisha uso wa soka la kidunia, lakini pia ukaibua maswali mengi ya kisheria. Je, soka bado ni la haki? Je, timu mbili za mmiliki mmoja zinaweza kukutana kwenye mashindano yale yale? Je, bei za wachezaji zinaweza kupangwa kwa siri? Na je, siku moja soka linaweza kutawaliwa na makampuni machache tu makubwa huku klabu za kawaida zikitoweka? Leo nitakwenda kukueleza kila kitu kwa lugha rahisi kabisa, na mwisho wa video hii utakwenda kuelewa kwa nini baadhi ya wanasheria wanaamini huu ndio mgogoro mkubwa unaofuata katika soka la kisasa. Je, multi club ownership ni nini? Kwa zamani ilikuwa ni nadra sana mtu mmoja kumiliki klabu zaidi ya moja, lakini kwa sasa mambo yamebadilika. Kampuni kubwa sasa zimeanza kujenga mitandao ya vilabu duniani kote. Mfano maarufu ni City Football Group, kampuni inayomiliki mitandao mikubwa ya klabu duniani. Ndani ya mfumo huo kuna Manchester City ya nchini England, kuna Girona nchini Hispania, kuna New York City ya nchini Marekani, kuna Yokohama FC Marinos nchini Japan na klabu nyingine nyingi katika mabara tofauti. Kwa lugha rahisi, badala ya kumiliki timu moja, makampuni haya yamekuwa yakimiliki mfumo mzima wa timu. Ni kama vile kampuni moja inapokuwa na matawi mengi duniani, na hapo ndipo changamoto za kisheria na maswali yanapoanza. Sasa tatizo kubwa linaanzia wapi? Sheria nyingi za FIFA na UEFA ziliandikwa kipindi ambacho vilabu vingi vilikuwa vikifanya kazi kivyake. Hakukuwa na mtandao wa vilabu, hakukuwa na kampuni moja inayoweza kuathiri timu nyingi katika mechi tofauti. Kwa hiyo sheria nyingi zilijengwa kulinda klabu moja moja, si kulinda mfumo wa klabu nyingi zilizounganishwa na mmiliki mmoja. Kadri MCO inavyozidi kukua, ndivyo mashimo makubwa ya kisheria yanavyozidi kuonekana. Katika miaka ya nyuma, UEFA ilikuwa ikiangalia jambo moja tu, ni nani anamiliki timu. Kama jina la mmiliki wa timu A linafanana na la timu B, basi kulikuwa na tatizo. Lakini leo mambo yamebadilika kabisa. Mahakama za michezo zimeanza kutumia kipimo kipya ambacho kinaitwa decisive influence. Kwa Kiswahili tunaweza kuita ni ushawishi wa maamuzi. Na hapa ndipo stori yetu inapozidi kuwa tamu, kwa sababu sio lazima umiliki timu moja kwa kutumia jina lako. Sheria inaangalia kitu kingine. Je, una uwezo wa kuamua yanayotokea ndani ya timu hiyo? Mfano rahisi, timu A ina mmiliki wake na timu B ina mmiliki wake tofauti. Lakini nyuma ya pazia, rais wa timu A anaweza kupiga simu na kuamua nani awe kocha wa timu B, anaweza kuamua nani anunuliwe, anaweza kuamua bajeti, anaweza kuamua sera za kifedha, kisheria. Hivyo basi, anaweza kuonekana ndiye mdhibiti wa timu zote mbili, hata kama jina lake halipo kwenye nyaraka rasmi. Na ndiyo maana UEFA na mahakama kwa sasa zinaangalia uhalisia wa mamlaka na sio tena makaratasi. Kabla tujaendelea, nataka uniambie, je, unaona ni sawa kwa kampuni moja kumiliki timu zaidi ya moja katika mabara tofauti ama katika nchi tofauti, ama unaona jambo hili linaweza kuua ushindani wa kisoka? Andika maoni yako hapo chini na usitoke, kwa sababu sehemu inayofuata ndio itakupa maswali mengi zaidi. Wataalamu wakubwa wa sheria za michezo wanaona mfumo huu una hatari tano kubwa. Hatari namba moja ni masoko ya uhamisho wa wachezaji. Hebu fikiria kampuni moja inamiliki timu mbili na timu kubwa inamtaka mchezaji kutoka katika timu ile nyingine ndogo, lakini klabu hiyo haiwezi kumuuza kutokana na sheria za kifedha. Badala yake, timu ndogo ndani ya mtandao huo inanunua mchezaji huyo, kisha inamkopesha ama kumhamisha kwa bei ya chini kwenda timu kubwa. Kwenye karatasi kila kitu kinaonekana halali, lakini kiuhalisia mfumo mzima unadhibitiwa na kundi lile lile. Hatari namba mbili ni uimara wa kifedha. Kampuni mama inaweza kuhamisha madeni ama mapato kutoka katika klabu moja kwenda katika klabu nyingine. Maandishi ya hesabu yanaweza kuonekana safi, lakini ukweli wa kifedha ukawa tofauti, na hapo ukaguzi wa kifedha unakuwa mgumu zaidi. Hatari ya tatu ni soko la ajira kwa vijana. Hebu fikiria mchezaji anahamishwa kutoka Austria kwenda Marekani, ama kutoka Marekani kwenda Japani, kisha kutoka Japani kwenda England. Sio kwa sababu ni njia sahihi ya maendeleo yake, ila tu kwa sababu kampuni mama imeona hiyo ndio njia sahihi katika biashara yake, jambo ambalo wakosoaji wengi wanasema linaweza kupunguza uhuru wa mchezaji kama mfanyakazi. Hatari iliyopo namba nne ni uwazi. Kadri mifumo hii inavyozidi kuwa mikubwa, ndivyo pia inavyozidi kuwa vigumu zaidi kujua ni nani anamiliki nini. Wakati mwingine umiliki hupitia katika kampuni nyingi za kati, kampuni tanzu na miundo migumu ya kibiashara, mpaka mashabiki na hata wale wanaodhibiti wanashindwa kufuatilia nani mmiliki halisi.
Hatari namba 5 ni muundo wa soko, na hii ni hatari kubwa zaidi. Hebu fikiria makampuni machache yanamiliki timu nyingi zaidi duniani. Yanamiliki mitandao ya usajili, yanamiliki vipaji, yanamiliki njia za maendeleo ya wachezaji. Hapa tutajiuliza timu za kawaida zitaweza vipi kushindana? Na ndiyo maana wakosoaji wanasema kuwa katika siku zinazofuata, ikiwa haijadhibitiwa, soka linaweza kutawaliwa na watu wachache sana ambao watakuwa na nguvu kubwa sana ya kiuchumi. Sheria za Umoja wa Ulaya zinasema nini? Na hapa ndipo mambo yanapokuwa magumu zaidi, kwa sababu FIFA na UEFA wanatamani kudhibiti mfumo huu, lakini kwa juu kuna tatizo kubwa. Sheria za Umoja wa Ulaya zinalinda uhuru wa biashara pamoja na uwekezaji. Kwa hiyo UEFA ama FIFA haiwezi kuamka asubuhi na kusema kuanzia leo tunapiga marufuku kabisa ya umiliki wa klabu nyingi. Kwa nini? Kwa sababu amri kama hiyo inaweza kuangushwa mahakamani. Ndiyo, FIFA na UEFA wana haki ya kulinda michezo, lakini sheria zao lazima ziwe na uwiano, zisibane biashara kupita kiasi. Kwa maneno mengine, kuna mstari mwembamba sana kati ya kulinda soka na kuzuia biashara. Suluhisho linalopendekezwa, wataalamu wengi sasa wamependekeza FIFA ichukue hatua mpya. Hatua ya kwanza ni kuwepo kwa sajili za kimataifa za wamiliki wa vilabu, hatua ambayo itaweza kumuonesha ni nani anamiliki nini. Lakini namba 2, kuwe na sheria moja ya maana ya udhibiti wa vilabu ili kila nchi isitafsiri sheria kivyake. Namba 3, kuwe na udhibiti wa uhamisho katika ule mtandao unaomilikiwa na mtu mmoja. Na namba 4, inashauriwa kuwa na udhibiti mkubwa wa kifedha baina ya vilabu vinavyomilikiwa na mtu mmoja. Namba 5, kuwe na sheria kali za kulinda uadilifu wa mashindano pale timu zinazohusiana zinapokutana. Je, multi club ownership ni jambo baya? Sidhani, kwa sababu limeleta uwekezaji mkubwa sana kwenye soka, umeongeza fedha, lakini pia umeongeza maendeleo ya miundombinu na umefungua njia za maendeleo kwa baadhi ya wachezaji. Lakini je, una hatari kubwa? Ndiyo, zipo hatari nyingi sana kubwa, kwa sababu kadri mitandao hii inavyokuwa ndivyo maswali yanavyozidi kuwa makubwa zaidi kuhusiana na haki, ushindani, lakini pia na uadilifu katika mashindano ya soka. Na huenda katika miaka michache ijayo vita vikubwa vya kisheria katika soka visiegemee tena katika usajili ama katika mikataba, bali ni nani anamiliki nini. Sasa niambie wewe, kama Manchester City angekutana na Girona katika fainali ya UEFA Champions League, je, ungeamini ushindani huo ni wa haki kabisa ama ungekuwa na mashaka? Niandikie chini kwenye comments. Usisahau kulike video hii, kusubscribe, lakini pia kushare. Mimi naitwa Sonino. Asante kwa kutazama mpaka mwisho na tukutane katika video inayofuata.